Okay, back in the day, mshikaji wako Nyago Man, sawa? Mimi napendaga nimuite mshikaji wako maana mara nyingi kwenye shughuli zako mara nyingi yako sai. Hata wewe pia kwenye shughuli zako wako unaonekana. Nikikumbuka tarehe 30 mwaka jana mwezi wa 6, kipindi anazindua EP yake ya Mwana wa Fizi, ulikuwa pale na ukasema kwamba umemzawadia ngoma, mkaperform, mkamaliza. Back in the day hapo bwana, jamaa alikuwa ameenda Burundi yeye na crew yake nzima ya Kiri Ibisosh. Na kule kuna mengi ali happen. I think kuna clip video umekutana nazo online, mashikaji wako beach, wako wapi, mambo mengi sana ambayo yali happen. Hali kama ile tutegemee siku moja kwa Kyzzo Boy na yeye anapost video yuko beach, anaoga, amevalia boxer, kifua kiko wazi.
Yeah bro, mimi naweza nikasema the first, mimi sio mtu ninayefanya kwa kuiga kwanza, cha kwanza. Hata mziki wangu ukisikia na wasanii wa hapa camp inakuwa ipo difference. Bwana Malelo naweza nikamwambia kitu kimoja. Ameenda Burundi akakuwa ni kauchi. Tuseme hilo ni uchi kasoro boxer. Yeah, na kaongea pale nimeona mimi msanii mkubwa, nipo mjini, na hela na nini. Niliona vitu vingi. Ila tu nitamwambia kitu kimoja, msanii mkubwa sio kukaa uchi. Sio kwenda kuoga kwenye beach ya 3,000 ya Marundi. Hapana, ule sio usanii mkubwa. Msanii mkubwa unaposafiri tunajua bana huyu jamaa anaenda kule mjini anatuletea kitu kikubwa tofauti kwenye sanaa yetu. Tunaenda mjini unaenda tuikalia uchi. Hapana. Ule sio usanii mkubwa. Ndio maana namwambiaga siku zote, wewe utaimba mziki miaka buku, lakini kunifikia kisanaa, kujibrandi, kinini hautonifikiaga. Hutoweza. Kwa sababu mimi mziki wangu utadumu, cha kwanza, cha pili tabia yangu itaendelea kuwa endelevu mimi. Tatu, kuikaa uchi ndio fanya kuikaa uchi, lakini kuna vitu fulani tutaviona, tutajifunza. Amekaa uchi ila tumeona maendeleo fulani. So umekaa uchi tena unakuja tena kuanza kuja kulilia watu chapati mkamili. Chapati tena unataka ulie? Hapana. Ya, mimi nitamwambia tu ile style niyo sio nzuri, na unapojiita msanii mkubwa onyesha ukubwa. So umeenda sehemu unaturudilia tena, unakuja tena kuanza tena kulia makoko, hapana. Mi kama Kyzzo Boy niwe sehemu kama zile, ujue kama na collab na msanii mkubwa. Kama vile nipo Burundi vile, ukiona Kyzzo Boy niko kama sehemu kama zile. Ujue hivyo Kyzzo Boy na collab na Fizzo hivyo.
Big Fizzo.
Bro, sikudanganya. Ukiona mimi nimetoka tu. Ukiona nikwambia bro hivi hapa na kunywa NS nipo na wasanii wakubwa hapa. Ujue tayari mimi niko na msanii. Kitu kikubwa hivyo kinakuja. So unakaa uchi tu bila mazingira, mwisho wa siku unarambulia tu zile views za TikTok. It's not a big bro. Ina unajiita msanii hapana. Sasa mimi nitamwambia tu kimoja, mwanangu acha. Nafikiri ukiona interview utaacha. Kwa sababu lazima interview itakufundisha. Haya maneno yatakuingia.
Maneno ya busara kutoka kwa Obio.
Mimi naongeaga ukweli. Hey, ukweli.
Shida wengi wengi wanakuchukia kwa sababu ya ukweli wako.
So mimi nachukiwa, mimi napendwa sana ndio.
Unapendwa.
Mimi naongea ukweli, mimi siwezi nikakubali. Unaona kuna vitu fulani mimi siwezi nikubali mtu anafanya upuuzi mimi nimuone na macho. Mimi nitakuchana nakwambia ukweli.
Na baada ya wewe kuona zile video kwenye simu yako, ule drop comment yote pale kama vile kumshauri mdogo wako.
Kuna comment nilidrop Facebook. Aliandika hivi: mimi msanii mkubwa nipo sehemu fulani nini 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 nini. Nikasema ndio, Malelo ni msanii mkubwa hapa. Nakubali. Ni msanii mkubwa, hata mimi mwenyewe ni appreciate, ni msanii mkubwa. Ana jina na ana kazi, ana power focus, kila kitu, ni msanii mkubwa. Lakini usanii wako mkubwa sio kwa kupeleka watu changala macho. Unaona?
Ukisema changalamacho unamaanisha nini?
Hujui kama na yeye anachangia kwa kurudisha sanaa ya watu ya hapa kambini nyuma.
Kivipi?
Unafanya vitu vyenye vipo havina na point, havina target. Ukiwa msanii mkubwa, hata ukikaa kalio nje, ujue hivyo tayari kuna target fulani unacholenga. Sasa yeye anafanya ili kuweka fujo. Ndio maana nimesema katika wasanii wanaoweka kelele hapa ni Bwana Malelo, na yeye anachangia kwa kushusha sanaa.
Na unajua Nyago Man ni mtu ambaye anasema kwamba Sanaa ipo na haishuki. Yaani sema tu kama hufanyi kazi ndo unasema sanaa imeshuka, lakini wasanii tunafanya kazi na sanaa bado itaendelea kuwepo. Yeye ni mtu ambaye anasemaga hivyo sana. Na unaposema kwamba anashusha sanaa, hapo sijaelewa hapo mzee, nieleweshe.
Oni kama Kyzzo Boy, nimefanya interview leo hapa Kempo, mmeniona nipo Kempo, utegemee ni kambini. Ukiniona Kyzzo Boy mjini, ujue hapa imebadili mazingira. So unaenda kutufanyia eti hey, nakuja kula bata na kula bata, kula bata unaenda ku pisina 3,000. Eh? Bro, it's not bro, hauna hata kwenye meza kuna kitu. Umevaa mitumba eti umekula maisha. Hakuna kula maisha. Unaona? Hakuna pala uli maisha, unajijaza maji tu. Na
Mwanetu alitupostia pia na chumba anacholalia, anasema kwamba tuulize bei afu tuulize anakaa muda gani pale. Afu vibunda tukaona kabisa nini simsimu, hela zimekaa zimetoka benki.
bro, vitu vingine mimi kwangu ni upuzi. Ingekuwa jamaa kanishutia jamaa nakula chakula kizuri. Hata Diamond, unapoona Diamond anapofanya vitu kama vile kama vipo kwa kina Pogba. Ulimuona mezani kulikuwa nini? Kwa NS pale. Kulikuwa madude makali. Yupo sehemu ya ajabu.
Pogba mtu mzima, Monde naye.
Ah, sawa, wewe unajiita mkubwa. Ukubwa unaonekanaga bro. Oni mimi kama Kyzzo Boys, mimi nawaambia kaeni kim. Oni mashabiki zangu ndio maana siku zote mimi nawapenda. Wakimwona mtu kama ule wanasema mtu mkubwa bado yupo kimya.
Big man bado ako kwenye zone of silence.
Ah, mimi nawaangalia tu.
Tutegemee kufuatana na hicho ambacho kimetokea hapa, kuna kitu Kyzzo Boy atakifanya kwa kuweza kuwaelimisha au wajifunze kupitia wewe kitu fulani. Yaani baada ya mambo yote ambayo ameyafanya, tuseme wameenda Burundi wakaposti zile picha, video nini vitu kama na hivyo. I think ni kitu ambacho kinaongeleka sana mtaani kwamba ameshusha hadhi yake, vitu kama na hivyo. Pia na ule mwanamke ambaye ni Dogo Zuu ameshusha hadhi yake. Ukilinganisha mwili wa mwanamke ndio kidogo unaibu sana kuliko mwili wa mwanaume.
Yeah.
Sawa. Tutegemee Kyzzo Boy hapa kati kuna kitu takifanya ili kuwaelimisha waweze kujifunza kitu kupitia wewe.
Mimi nitawaambia tu kitu kimoja ni hivi. Suni Kyzzo Boy kama Obio. Mi sina mambo mengi lakini matendo yangu ni makubwa. Hey, Kyzzo kama Obio soon wataona.
Wataona.
Wataona wao ready tu.
Muda utaongea.
Waendelee tu kunifuatilia waone muda, sio muda mwingi sana bana. Haichukui miezi miwili, mitatu, minne, misita. Hamna. Kidogo tu.
Ovyo.
Utaona kula sahani moja na Mondi wa Tandale. Jamaa kafikaje huku? Wasikia wasuni chupa hilo mtaani. So unikaa uchi bila target bado unakuona mbea. Unafikiri mashabiki wa Kempo wanatuchukuliaje? Ndio hali ya wale wasanii. Bora ungefanya vile kesho lingoma pu alikwenda kutafuta tu nini? Alikwenda kufanya kazi zake. So brrr, hey, masimu hey. Bro. Simu ina simu katika watu wano kwenye maisha ya mtu. Diamond aisha kupika, aisha kupost simu yake. Unajua simu ya Diamond? Unajua?
Hata sijui.
Sasa hujui eh? Sasa anayo, lakini kwa sababu ni kitu cha kawaida.
Lakini simu anayo.
Ni kitu cha kawaida. Unajua simu ya Fally Ipupa?
Hata sijai kuiona, hata kuisikia.
Sasa ni Diamond nimeona amekula mkataba na Airtel. Airtel kwa iPhone ipi? iPhone ipi ni brand kubwa?
Hata kwa iPhone brand kubwa ni iPhone.
Sasa Diamond ana iPhone. Ana Airtel.
Ana promote yake.
Ana promote na anayo. Ukienda kumuuliza unatumia simu gani atakwambia Airtel. Japokuwa ni promote lakini tena ndo anaitumia. Tuache hivyo, simu sio kubwa. Ukubwa wa msanii ni vitu anavyofanya na kazi yake anayoifanya. Yeah, umeenda kununua simu ya milioni, una video, ukija huko unakuja kushoot video ya shilingi 30,000. What the fuck bro, ndio kitu nimemaliza.
Asante sana kwa time yako Kyzzo Boy Obio. Kabla tujamaliza ile hapa, maybe acha neno moja kwa mashabiki zako, maana hapo umesema soon kuna kitu kinatoka. Pia neno moja kwa wafuatiliaji wa Alobo Vibes TV.
Mimi nitaambia watu wa Alobo Vibe, bi mkubwa, nilikuwa na mambo mengi walikuwa wakinisumbua kwa sababu mimi napendwa siku hizi. Yes.
Bibia unaye?
Savi Tina Brenda.
Shemeji yetu.
Yeah, Tina Brenda alikuwa ananisumbua sana, ndio maana nilikuwa kimya. Nilikuwa shindwa nifanye kipi. Mtoto kazama upande wa pili. Lakini naweza nikasema mtu mzima kama ule anamvi ananililia. Nilichokuja gundua ni kumsamea tu. Ya, nimemsamea, nafikiri soon hapa mtaona kitu.
Hawana kitu.
Ila sio ndoa.
Kuna zile wanasema kwamba yule ni shangazi yako. Yaani wanamuita mshangazi.
Sio ndoa. Lakini mimi na Tina Brenda Hapana, tuna wapenzi, lakini nimesamea kila kitu.
Ni wapenzi. Mmesamea kila kitu.
Nimesamea kila kitu.
Amani imerudi.
Amani imerudi. Naweza nikasema ule pale tuseme tutaongea mengi, lakini suni hapa nitaongea, lakini sio eti kwa niaba eti wengi watakuwa wanasema KYZZO Boy, KYZZO Boy mpaka muongee hivi, na maana kuna kitu fulani kuna.
Kuna kitu kuna hapo hapo kwanza. Hapa juzi juzi hapa nimejaribu kuangalia kwenye status zake, nimejaribu kumfuatilia kwenye status zake na Insta stories zake ambazo anaposti posti. Nampenda Kyzzo, ziko nyingi sana hizo mzee. Nampenda Kyzzo. Alafu unakuja kutuambia kwamba umeamua kusamea lakini sio kimahusiano. Alafu anadai kwamba anakupenda. Mzee, tuweke wazi kidogo hapo.
Unajua nini brother, hii mambo ya Tina Brenda na mimi ni mambo yenye sio kuweka public sana, kwa sababu unajua yule mwanamke anavuta bangi sana. Sasa tuachane naye, tuendelee na mambo yetu brother.
Okay, njema sana. Hebu tupige story kuhusiana na muziki wako. Madui Remix ni moja kati ya track ambayo imepenya sana. Ya, imepenya sana. Hususan hii ambayo mmepiga wewe Gaspar na yule anaitwa sijui Favor yule sister yule. Imepenya pakubwa sana. Tukizingatia mapokezi yamekuwa makubwa, challenges zimekuwa nyingi. Hata ukiangalia namba zake YouTube ni namba ambazo yani namba zenyewe zinaongea kwamba hapa tuko sehemu fulani. Obio hivi amefikia sehemu fulani. Yale mapokezi ambayo yalipokelewa ile ngoma yako, ulitegemea atakuwa vile au unaona kama vile hayakuwa kama walivyotarajia, yani alikuwa madogo, alikuwa makubwa?
Yeah, mapokezi ya Maadui naweza nikasema kwanza ngoma ilikuwa ni kubwa. Japokuwa kwanza haijaona ile remix manini, hapana. Kwanza ngoma ilikuwa ni kubwa. Ndo cha kwanza. Unajua hata ngoma inaweza kuwa ni kubwa hata ikiwa ni mbovu, ikifanywa hata remix haiendi. Ile ngoma ilikuwa ni kubwa na nimeshukuru Mungu ngoma inaenda. Tuseme kwa upande wote kuanzia remix, original, vyote vinaenda na vimenifikisha kwenye hatua kubwa na naendelea kufanya vizuri.
Na ili ufanye collaboration na wale watu ambao na zile ni damu mpya kwenye entertainment ya muziki. Sasa ulipitia changamoto gani? Maana unajua kuna kuwa na ugumu fulani, mtu mpya akija anakuja na nyota ambayo bado imeng'aa sana. Ni mzozo gani ambao uliupitia kwenye maandalizi?
Hakuna mzozo wote kwa sababu kipindi kile wale wote waliofanya mlo ni wasanii wadogo kwangu na bado wanaangalia nafanya muziki wa kushawishi watu. Yes, wanafanya muziki wa kushawishi. Yeah, na bado wanaangalia najitafuta. Yeah, wanaangalia najitafuta.
Ila Obio ashajipata.
Sijajipata kwa nafasi fulani.
Lakini kuna namna fulani hivi usha
Na fulani nimeenda, ndio maana uliwaona pale. Yes. Ndio maana unaweza ukasema ndio wale majamaa, lakini naweza nikasema nimeshukuru na wenyewe mchango wao ni mkubwa waliofanya mle.
Obio Genge niliwahi kukutana na kitu kama hicho mtandaoni.
Yeah.
Obio Genge hivi ipo kweli au ni story?
Unajua mtu ni plan, unaona, sio kila kitu mtu nakurupuka tu kufanya. Yeah. Kila kitu kinatakiwa kiende na mipangilio. Huwezi ukapiga hatua ukaanza kwenda na vitu vyote kwa mkupuo, hapana. Inahitajika kuna hatua fulani ikifika inahitajika. Yaani kuna level fulani ikifika unakuona inakuzilisha bana, hapa inatakiwa ufanye nini? Inahitajika ufanye kitu fulani au inahitajika uanzishe na wewe genge lako. Sio umeanza leo na wakati na unaanza na genge, hapana. Hautofika popote. Itafika hatua hata content hata nini watu watakifu. Yaani inafika hatua KYZZO Boy kama ni level fulani hata uimbaji wa mziki. Yaani kuna level fulani ya mziki ikifika utahitajika uimbe hivi. Yaani kuna mziki fulani ukiimba kushawishi watu, watu wanakuona hapana, ndio level ya chini. Sasa ukiona bado mimi nafanya mziki wa kushawishi watu na wewe unaenda, ujue tayari bado mimi bado ningaliki nini? Yeah. Ila kuna wasanii au kupita kwenye vile vigezo. Wamepita juu, wameanza juu. Sasa wale vile ndo watagonga mwamba. Kama vile uje kuta kama vile KYZZO Boy. KYZZO Boy wakati nitakuja kuanzisha genge au lebo langu mimi, wote hizi zote lebo zitakuwa zimekufa.
Zote zitakuwa zime
Zimechacha laza. Nisudanganye. Watu watakuwa wamechoka mziki wao, wamechoka na zile lebo. Sasa watataka waone vipya, ndio mimi nawaletea. Na ndio maana sasa hivi KYZZO Boy sitaki sana mambo ya makundi makundi. Natangazisha tu jina liende mtaani.
Obio Genge.
Kuna Hobio Gang, Hobio Gang, lakini 2025 nafikiri itakuwa ipo vizuri kutokana na KYZZO Boy nitakuwa kwenye hatua nzuri.
Kwa mikakati ya kuweza yani ya kuifanya Obio Genge iwe, yani iweze kuwa kwenye mikakati mizuri ndo umeanza sasa hivi mpaka 2025.
Yes.
Wana mwaka mzima wa kuandaa kitu hapo.
Kuandaa mazingira ili lebo ikija au ukianzisha genge lako, inahitajika nini, inahitajika nini, ugumu fulani, ugumu fulani, ugumu fulani. Sio umelala, umeota, umetoka kupiga mademu zako mashini, unaenda kufungua lebo. Hapana, sio vizuri kutokana na nini? Ni kitu kinahitajika kiende na mipangilio.
Okay.
Yeah.
Tutegemee kwenye Obio Genge kutakuwa na wasanii wangapi, na wangapi wa kike na wangapi wa kiume?
Mimi naweza nikatamani Obio Genge iwe na wasanii wote wa Nyarugusu kwa sababu ile ni genge, sio lebo. Ile ni genge, na genge ni mtu yote atakayojisikia kwenda kuingia atakuwa kwenye genge. Anajisikia bana, mimi leo nataka niende nikafanye niwe kwenye Obio Genge, ataenda. Ni kama vile ni genge tu la mtaani fulani. Yaani kama genge, yaani kama vile ukisikia genge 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 fulani, ni watu wenye kutoka huku kutoka huku kutoka huku kutoka huku, wanajikusanya wanaandaa kitu fulani ili kiende wapi? Kiende mtaani. So eti itakuwa na wasanii, itakuwa hata wasanii wote wa Nyarugusu wanaweza kuwa kwenye Obio Genge. Yeah.
Okay mzee, niseme tu asante kwa time yako.
Yeah, asante sana bro. Ila nitawaambia tu mashabiki msikose ku like, comment kwenye sub channel yetu hii ya I love vibe. Yeah.
Okay. Asante sana. Unaambia kwamba don't forget to subscribe Alobo Vibes TV na Kyzzo Boy Obio ambaye ni mwamba wa maadui. Huyu ndo kubwa la maadui tuseme sasa kwa namna moja au nyingine. Ulikuwa nami msanuaji kwenye exclusive interview. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe fanya hivyo ili wa kwanza kabisa kupata zote breaking news ambazo zina drop hapa hapa kwenye fari yako. I think tumefika mwisho wa hili hapa. Nikutakia uwe na siku njema kwa wewe ambaye unatufuatilia mahali popote ulipo. Hatuboi, hatupoi, tupo active all time. Bye bye.